Moja kati ya habari ambazo ziligusa nyoyo za watu kwa masikitiko na huruma kubwa ni ile ajali ya basi ambayo ilitokea mnamo Mei 22 mwaka huu 2022. Nazungumzia wiki moja iliyopita, mwezi huu wa tano tarehe 22, ikimhusu Halima Mbwana ambaye alikuwa akiendesha basi lenye safari zake kutoka Songea kuja Dar es Salaam ambalo lilikuwa likipitia kule Lindi. Ni dereva wa basi la Superfeo lililopata ajali akiwa analiendesha kutoka Songea kuja Dar es Salaam. Ni ajali ambayo iligusa watu wengi sana kwa sababu Halima Mbwana ambaye alikuwa dereva wa gari hilo ni mwanamama ambaye alikuwa so interested. Watu wengi sana walitokea kumpenda kwa sababu tayari alishatengeneza urafiki katika kazi yake, kwamba alikuwa anapenda anachokifanya, lakini pia tayari alishafungua hata TikTok kule, Instagram alikuwa anajiposti sana, alikuwa anafurahia akiendesha, anajirekodi, anaimba na kadhalika. Kwa watu wengi sana pia tulipata kumfahamu kupitia hapo, na ndio maana hata taarifa yake ya kupata ajali ilisikitisha watu wengi sana, na zaidi aliweza kuvunjika mkono wake wa kulia. Sasa Halima amepata kutueleza namna ambavyo ajali hiyo ilivyotokea, huku mambo ya kishirikina ama uchawi kuelezwa kwamba ndio chanzo cha ajali ile, na ana kumbukumbu zote namna ilivyotokea mpaka mkono wake ulivyokatika. Anatushuhudia kwamba ye mwenyewe aliona, ila katika harakati za kujaribu kulirudisha gari barabarani hakuwa na namna, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba uhai wake bado upo. Ana mkono wa bandia, I mean, ana mkono wake ndio umevunjika, lakini ana spiriti ya ajabu sana, kwa sababu anatamani kidonda chake kipone aweze kupata mkono wa bandia. Ni hali ambayo watu wengi sana wameistaajabu kwamba mtu umeumia. Wengi sana huwa wakipitia katika mambo kama haya, huwa anakata tamaa tena kuendelea na kazi ambayo ilimpatia hasara ama ilimpatia maumivu ama ilimpatia kashikashi kama hizo, huwa anasarenda kabisa, sirudi katika hiyo kazi. Lakini Halima ana maneno ya kutuambia kuhusiana na anachokumbuka kwenye ile ajali ilitokea katika mazingira yapi. Kupitia Azam TV amefanya mahojiano naye akiwa bado hospitali kule Ndanda, hospitali ya rufaa ya St. Benedict iliyopo Ndanda kule Mtwara, na ametueleza huyu Halima Mbwana kilichotokea mnamo Mei 22, yani sababu, yani ajali ilitokea jitokeaje. Anakwambia ana miaka 4, of course huyu Halima ni miaka 4 sasa amekuwa akiendesha hilo basi ambalo limemfanya aweze kuendesha familia yake yeye kama yeye. Anakwambia kona zote za hatari alishazipita kwa sababu kutoka Songea kuja Dar kwenye barabara ya kule Lindi Mtwara kuna kona kona nyingi sana. Anakwambia zile kona zote za hatari alishazivuka. Sasa kuna sehemu ina kona ya C. Anakwambia ni ya kawaida sana. Unafahamu madereva wanafahamu hii kona natakiwa utilie umakini kwamba ni mbaya, na zile kona ambazo zote zinajulikana, kona za kawaida mtu anazijua. Kwa hiyo zile kona za hatari anasema alishazipita. Kuna kona fulani hivi ya C anasema ni ya kawaida sana. Ghafla kuna mtu alikuwa anavuka kutoka kulia kwenda kushoto, lakini anamfahamu huyo mtu alikuwa anavuka, yeye dereva akamuona na akawa anamfahamu kwenye hiyo kona hiyo ambayo anatuambia ni ya kawaida. Akawa ameshtuka kuona lile tukio la ghafla vile. Kwa hiyo akawa kama amepagawa hivi kwamba unamuonaje mtu anavuka alafu unamfahamu, pengine haishi hapo. Unajua yale mazingaombwe ya barabarani yanavyotokea, lazima upagawe kwa muda. Kwa nakwambia nikawa nimeshtuka tu, nimemuona ile ghafla, nikawa nimekwepa. Kwa bahati mbaya ikaja gari ikala, haikurudi tena barabarani. Sasa anakuambia baadaye kuja kutahamaki, yani kuja kuangalia kwamba huyo mtu aligongwa amefariki ama la, hakukuwa na mtu yoyote. Ina maana kile ambacho kilikuwa kinaonekana barabarani ni kitu gani? Yani hakukuwa na mtu yoyote. Yeye alikuwa anajaribu kumkwepa mtu, gari ndo huko ikapoteza njia. Na ni kwa sababu kuna gari nyingine ambayo ilikuwa inakuja kwa ndo ikala kabisa, yani ikamla huyo mtu ambaye alikuwa hivyo, yani anavuka, unaona. Lakini baadaye kuja kuangalia hakukuwa na mtu yoyote yule, yani hata huyo mtu mwenyewe hakuonekana. Unajua kama mtu akigongwa Yes, ni lazima aonekane hapo hapo, ama alinusurika pengine hakupatwa na hiyo ajali, ni lazima awepo hapo, unajua, na tungepata kumsikia hata kwenye shuhuda akihojiwa na kadhalika, lakini anakwambia hakukuwa na mtu yoyote ile. Kwa hiyo ni kama miujiza tu ya barabarani, mwenyewe anatuambia ambavyo huwa ipo, wao wenyewe wanaelewa kwamba mambo kama hayo huwa yapo na hizo story huwa tunazisikia sana, ila yeye alishtuka tu kwa sababu katika mazingira hayo pasi na kutarajia na anaona mtu anavuka na anamfahamu kabisa. Kwa anakwambia baada ya gari kuanguka, anachokumbuka mwenyewe ni kwa sababu wakati anahangaika kuirudisha ile gari barabarani haitaki. Kwa hiyo mkono wake wa kulia, nakwambia mkono wangu wa kulia ulitoka nje. Ilivyolala ile gari, mkono wangu uka, yani nao uka yani tuseme kama ukaegemewa ama ukaliwa na kile kioo cha dirisha lake. Kwa hiyo anakuambia hivyo, yani ukalaliwa na kile kioo cha dirisha lake kwa sababu alikuwa katika harakati za kuirudisha ile gari, gari haitaki. Kwa hiyo mkono wake wa kulia ukatoka nje na kile kioo cha dirisha lake ikakandamiza ule mkono wake, ukakatika pale pale. Anatuambia mkono wangu ulikatika pale pale na niliuona mwenyewe. Lakini anakuambia katika harakati za kujikomboa mwenyewe akakumbuka kuwa gari iko silence. Wale madereva wanaelewa kwa maana kwamba gari iko silence na inaweza ikasababisha madhara hata ya kulipuka. Kwa hiyo akafanya jitihada za kutumia mkono wake mmoja wa kushoto kwenda kuitoa ile silence ama kuzima ile gari kwa usalama zaidi wa kuondoa moto. Can you imagine? Yani mtu upo kwenye hatari, baada ujihudumie mwenyewe uhakikishe kwamba unatoka salama, unakumbuka tena gari inaweza ikawaka moto, gari inaweza ikapata madhara, bora hata iumie kawaida inaweza ikatengenezwa ama ni vipi, lakini moto unajua namna ambavyo inavyoharibika zaidi. Kwa hiyo akaona, akakumbuka kwamba gari iko silence, kwa hiyo moto unaweza ukawaka, akaenda akaizima ile gari kwa usalama wa kuondoa moto. Halima Mbwana anatuambia alikuwa na ndoto kubwa sana katika kazi yake hiyo, kwa sababu ilikuwa afanye kazi kwa bidii, asomeshe watoto wake, alee familia, na plani ilikuwa baadaye ni kusomea urubani, kwa maana kwamba alitaka atoke kwenye mabasi sasa aende kuendesha ndege. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye mwenyewe amelipokea, japokuwa kuna mauzauza, pengine anamjua huyo mtu ambaye amemsababishia hayo mambo, lakini anakuambia amelipokea tu, anaamini kwamba kila kitu huwa kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Yani kila kitu huwa kinapangwa na Mungu, na anakuambia pia hajakata tamaa. Anasema sijakata tamaa kwamba ndio maisha yangu yameisha. Hapana, namuomba Mungu kidonda kikae vizuri, nitafute mkono wa bandia niweke means what. Na maana akiweka mkono wa bandia ataendelea tena na kazi hiyo, aendelee kufanya kazi yake anayoipenda. Unajua kufanya kile kitu ambacho anakipenda ni kizuri zaidi. Sasa shida ndo iko hapo, kwa maana kwamba yeye anakuambia chanzo cha ajali hiyo alimuona mtu ambaye anavuka kutoka kulia kwenda kushoto, na ni mtu ambaye anamfahamu. Katika harakati za kumkwepa, gari ingine ilikuwa inakuja huko na kusababisha hayo mambo ambayo yametokea, ama kusababisha yeah, I mean, na kusababisha hiyo ajali. Japokuwa alisababisha ajali ni mtu ambaye alikuwa anavuka, lakini baadaye hawakumuona huyo mtu kwamba aligongwa. Okay, mbona hayupo? Kama hajagongwa hayupo. Kwa hiyo yalikuwa ni mauzauza tu ya barabarani, mwenyewe anatuambia. Lakini kabla ya ajali, Halima Mbwana nimekwambia alikuwa ni mtu ambaye ni kama super women, unajua ni kama superhero. Kwa hiyo alikuwa anastahili hata kupata tuzo pengine ya heshima kwa kazi ambayo anaifanya, kazi ambayo anaipenda mwenyewe. Ni madereva wachache sana wanawake, na anakwambia kwenye interview ambayo alishawahi kuifanya kabla ya kupata ajali, alishawahi kufanyiwa mahojiano na akaeleza kwamba yeye kuanza kwake kazi ilikuwa ni alianza kuwa kondakta wa hayo hayo mabasi kule kule Lindi. Alianza kuwa kondakta ni karibia miaka 10, akawa kondakta katika kampuni mbalimbali. Alikuwa anaendelea na kazi hiyo, lakini baadaye kitu ambacho kilimsababisha aanze kuendesha ama kuwa dereva ama aingie darasani kupata leseni na cheti cha udereva sasa rasmi, aanze kuendesha na yeye atoke kwenye kondakta. Anakuambia dereva wa basi ambalo alikuwa yeye ni kondakta alifariki kwa sababu ya uzembe, alikuwa anakunywa pombe sijui vitu gani, kwa hiyo akafariki. Kwa hiyo akamwambia bosi wake, mimi nahitaji kuiendeleza hii gari, kuiendesha, unaona, kwa hiyo naomba niende nikasome. Akaenda NIT akasoma wiki zake mbili, akapata leseni yake, I mean akabadilisha ile daraja kwa sababu alikuwa na daraja E, akabadilisha na visa yake nini kwa kila kitu, akaingia barabarani rasmi, akaanza kufanya kazi na kampuni hiyo, I mean akaendelea kufanya kazi na kampuni hiyo ya Superfair, ambapo gari hilo sasa ndo aliendesha kwa miaka 4, ndo akaja akapata ajali. Ilikuwa ni Mei 22. Ni moja kati ya story ambazo zilitrendi kweli kweli na zilifanya watu wengi sana wasikitike, kwa sababu ni dereva ambaye Alikuwa tayari watu wameshaanza kumzoea na alishajitwalia umaarufu katika kazi yake hiyo, ajali ya basi. Unaambiwa kabla hujafa hujaumbika. Alikuwa ni mzima tu, lakini amepata ulemavu wa mkono, na unajua kabisa kwamba mkono ndo yani katika ile mkono ni kila kitu, unajua si kwenye yani katika kazi yoyote ile mkono ni kila kitu, na ni zaidi ni mkono wa kulia ndo ambao umetoka. Ina maana hata katika kazi yake ya udereva ni ngumu tena kuendelea kwa sababu ya mkono sasa hana, kwa sababu imebaki kipisi. Anakuambia jamani, mkono wangu ulikatika, nimeuona pale pale mwenyewe kabisa, ameuona pale pale umekatika. Kwa sasa hivi anaendelea na matibabu pale hospitali ya Rufaa St Benedict iliyopo Ndanda kule Mtwara. Anatuambia anaomba Mungu tu kidonda kikae vizuri, yes, ili aweze kuweka mkono wa bandia, kwa maana kwamba yuko tayari kuendelea na kazi wala hakati tamaa, kwamba wala hakuna chochote kile kitakacho stop. Watu wengi sana wamekuwa wamecomment kupitia hiki kitu ama wametoa mitazamo yao, kwa maana ya kwamba huyu aliandika kwamba hivi hao masuper women huwa wanapatikana vipi? Huyu hakuwahi kweli kupata tuzo, she deserve it. Yaani kwa maana kwamba huyu dada angetakiwa apate tuzo kwa sababu ya spirit ama katika upambanaji wake aliokuwa nao mpaka harakati za kupata ajali, unaona anavyohadisia mwenyewe. Huyu hapa alicomment akasema.